Bwana, mara baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuhamia uwanja wa KMC Complex na wakiachana na kutumia uwanja wa Azam Complex, bwana, nimeona kile ambacho amekiandika afisa habari wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku, baada ya Yanga kuweza kutangaza rasmi kwamba watatumia uwanja wa KMC. Sasa ni kupitisha kwenye kile ambacho amekiandika Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC. Kwa niaba ya KMC tumeona kile ambacho amekiandika. Bwana Khalid Chukuchuku yeye ameandika kwamba ongea vizuri na madalali, wateja wa nyumba wako wengi mjini. Haya, nyumba imepata mpangaji mpya, mwenye nyumba mwenye gubu kama Hashim Ibwe, lazima wapangaji wamkimbie. Ndicho ambacho amekiandika bwana Khalid Chukuchuku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza ama akitoa chapisho lake baada ya Yanga kuweza kutangaza kuhamia uwanja wa KMC Complex. Sasa ni kama amewakaribisha hivi Yanga na amemwambia Hashim Ibwe kwamba haya, nyumba imepata mpangaji mwingine, mwenye nyumba mwenye kubu kama Hashim Ibwe lazima wapangaji wamkimbie. Manake afisa habari wa klabu ya Azam Hashim Ibwe yeye ana gubu, kwa hiyo kama ana gubu lazima mpangaji amkimbie, na akimaanisha kwamba ndio maana Yanga wameweza kukimbia uwanja wa KMC kutokana na gubu ambalo amekuwa nalo Hashim Ibwe. Kwa hiyo iko hivyo kwa kile ambacho amekiandika Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC. Lakini afisa habari wa klabu ya Ken Gold Joseph Mkoto bwana, yeye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, asema pale KMC Complex pana nini kwani? Semaji la Ken Gold Joseph Mkoto anaulizia bei ya kupanga kwa ndugu Khalid Chukuchuku. Anasema sijui na sisi tuhame soko nne, maana hatuna bahati napo ligi kuu. Khalid Chukuchuku, nipe bei ya kupanga hapo, tujazane hapo hapo wote. Ndicho ambacho amekiandika semaji la klabu ya Ken Gold Jose Mkoto ameandika hivyo kwamba sijui na sisi tuhame soko nne, maana hatuna bahati na napo ligi kuu. Khalid Chukuchuku, nipe bei ya kupanga hapo, tujazane hapo wote. Ndicho ambacho amekiandika. Lakini baada ya Yanga kutangaza kuhamia kwenye uwanja huo wa KMC, bwana, tumeona kile ambacho pia Yanga wamekiandika kwenye ukurasa wa Instagram, na walichokiandika bwana ni kama yani hapa tunaona vita ya maneno kutoka kwa pande zote mbili. Baada ya Yanga kuhamia pale uwanja wa KMC Complex, lakini pia baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuona taarifa ya Yanga kuhamia pale KMC Complex, bwana, Yanga wamechapisha ama wameweka picha za baadhi ya mechi yao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, picha tofauti tofauti wakiwa wanacheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Kina Pacome wanashangilia, Stefan Aziz Ki akiwa na kijiji chake Yao Kouassi, alafu wakaandika picha hizi sio ngeni jijini na zitapigwa sana pale KMC Complex. Ndicho ambacho amekiandika. Yaani ni vita ya maneno kati ya Yanga na Simba baada ya Yanga kutangaza kuhamia pale. Lakini pia semaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali ameandika pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema karibuni ghetto, huku sasa ndio tutawafanya vibaya. Ndicho ambacho amekiandika semaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Bwana, iko hivyo. Yanga wamehamia uwanja wa KMC Complex na watatumia uwanja huo. Kwa hiyo ngoja tuone na ngoja tusubiri kuona nini ambacho kitatokea baada ya Yanga kuweza kutangaza rasmi kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo Yanga itautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB na michezo mingine nyumbani ambayo kanuni itaruhusu kutumia uwanja huo. Kwa hiyo semaji la klabu ya KMC Khalid Chukuchuku yeye ameonyesha kwanza kufurahishwa kumpata mpangaji, lakini pia akituma kijembe kwa afisa habari wa klabu ya Azam FC kwamba anagubu na ndio maana mpangaji mmoja amekimbia. Mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na Yanga kuweza kuhama uwanja wa Azam licha ya wao kutokubainisha sababu ambazo zimeondoa pale, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa nje mitandaoni kupita huko, mambo ya ushirikina yanatajwa na vitu vingine. Tuliona pia zile picha ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Azam Complex, baadhi ya sindano zilizotumika na mambo mengine mengi. Lakini pia tuliona kabla ya mchezo wa Yanga na Azam, baadhi ya mashabiki waliweka vitu ambavyo vinaashiria imani za kishirikina. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa licha ya Yanga wao kuandika taarifa yao kwamba wamehamia uwanja wa KMC Complex, lakini hawajaainisha sababu ambazo zimewatoa pale kwenye uwanja wa Azam Complex. Lakini kubwa zaidi ni taarifa hiyo ya Yanga kuweza kuhamia kwenye huo uwanja wa KMC Complex. Lakini tumeona alichokiandika msemaji wa klabu ya KMC, tumeona alichokiandika semaji la Ken Gold Jose, yeye pia wanawaza kuhama pale Sokoine kwa sababu na wao pia wanaona kama vile mambo sio mazuri. Na yeye pia ni kama ametupa kijembe hivi kwa Yanga kwamba pengine Yanga wamehama kutokana na kupoteza mechi mbili mfululizo, mechi dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Tabora. Kwa hiyo ni kama kijembe fulani kimetupwa. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally anasema karibuni geto, tutawafanya vibaya mno. Kwa hiyo yeye pia anatuma kijembe ndani ya klabu ya Yanga kwamba wamewafuata kwao, sasa wasubiri kila ambacho watafanyiwa. Lakini pia upande wa Yanga kupita kwenye ukurasa wa Instagram tumeona amechapisha baadhi ya picha zikionyesha ikiwa ni moja kati ya michezo ambao wamekutana na Simba, alafu wakaandika picha kama hizi sio ngeni sana mjini, kwa hiyo zitapigwa sana pale kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo ni vijembe huku na huku, ni kutupiana vijembe kuhusiana na hiki ambacho Yanga wamekifanya. Lakini mchezo utakaofuata wa Yanga wa NBC, ukiachana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mchezo wa NBC watacheza tarehe 21 na watacheza dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo Yanga kama watakuwa wenyeji basi watakipiga kwa mara ya kwanza kwenye dimba la KMC dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo tusubiri na kuona Yanga na Simba wakitumia uwanja mmoja wa KMC Complex, moja kati ya viwanja bora, moja kati ya viwanja ambavyo ukikitazama ni kweli unaona ni kiwanja kweli kweli. Lakini tumeona pia mjadala mkubwa kwa baadhi ya wadau wakizungumza kwamba ni muda mwafaka sasa wa Simba na Yanga kuweza kutengeneza viwanja vyao kuliko kuanza kugombania viwanja vya timu nyingine. Kwa hiyo ni moja kati ya message nzuri, ni moja kati ya kitu ambacho hata uongozi wa vilabu vyote unatakiwa kulitazama hili, kuona ni kwa namna gani pia hata wao wanatakiwa kuwa na viwanja vyao. Tunafahamu Simba na Yanga ni moja kati ya vilabu vikubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini kila timu haina uwanja. Lakini ukitazama KMC wamekuja majuzi kati wamejenga uwanja wao. Azam FC wamekuja majuzi kati 2014 wamejenga uwanja wao. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia hii inatoa pengine chachu ama inahamasisha viongozi wa timu hizi mbili Simba na Yanga kuona ni kwa namna gani wanaweza katengeneza viwanja vyao ili kuweza kuepukana na hii migogoro, vijembe vya hapa na pale vya wao kufuatana na nini. Kwa hiyo iko hivyo, naamini mwana nikusogezee hiki, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekiandika afisa habari wa klabu ya
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.